Na mwenyekiti wa klabu, mwenyekiti wa usajili wa klabu ya Coastal Union Bwana Aurora. Tuko naye hapa katika Benzi TV Online. Nataka tumuulize maswali matatu kuhusiana na mechi ambayo imefanyika leo hapa katika uwanja wa Mkwakwani ambapo ilikuwa ni Coast pamoja na Yanga. Mwenyekiti, habari yako?
Salama tu, vipi? Poleni na nyinyi majukumu.
Asante sana. Na wewe pole pia kwa mchezo ambao utokea leo. Unaonaje mchezo wa leo?
Kusema kweli, unajua mchezo sio mbaya, mchezo ulikuwa uko sawa. Sisi kwa tumejipanga zaidi kuhakikisha kwamba tunachukua point tatu zote hapa nyumbani, na tulikuwa tumejipanga kweli kweli, kwa sababu kama mlivyoona vijana wetu walivyojituma, lakini kasoro moja tu ambayo imejitokeza ya mchezaji wetu kuchukua red card imepoteza ladha nzima ya mchezo huu wa leo.
Unafikiri ile red card ilikuwa ni halali au
Red card kusema kweli ni halali kwa sababu mchezaji ameudhika na amerudisha ile teke alopigwa, kwa hiyo ni halali, lakini bado nasema kwamba refa mchezo mzima ameupoteza ladha mchezo mzima wa leo.
bado watu walikuwa, baadhi ya mashabiki walikuwa wanapia lawama nyingi sana kwa refa? Unafikiri refa ni nini hasa angetakiwa afanye leo?
Hakuzingatia sheria 18 za mchezo. Kusema kweli, kama mlikuwa mnaona vitu vingi sana vina kasoro kubwa sana, na sisi hatutaki kuviongelea sana vitu hivyo kwa sababu mchezo wa leo bahati nzuri kwa umesheheni viongozi wa mpira wa Tanzania. Rais wa TFF alikuwepo, makamu wake alikuwepo, mwenyekiti wa kamati ya bodi ya ligi alikuwepo, na viongozi wengi wa TFF walikuwepo. Kwa hiyo wao wenyewe wameona. Kwa hiyo sisi tunachongoja ni wao ndio watakaotoa maamuzi ya mchezo huu wa leo.
Asante sana. Neno la mwisho.
Neno langu la mwisho ni kwamba wapenzi wa Coastal Union waje kwa wingi tu, isiwavunje moyo mchezo huu sisi kutoka draw na Yanga, kwa sababu bado Coastal tumejipanga kuhakikisha tunafanya vizuri katika mzunguko huu wa pili wa ligi kuu. Kwa hiyo wapenzi waje kwa wingi kuja kuangalia timu yao.
Asante sana.
Shukrani sana sana.